Hapa nataka tuangalie na kuomba pamoja tukiwaombea watoto, hata kama atatokea mtu akawanenea maneno mabaya, basi mioyo yao iweze kuhimili, wasipoteze hali njema ndani yao. Hata kama atainuka mtu akawasemea mambo mabaya, lakini watoto wako wasipoteze hali njema ndani yao. Ainuke jirani, ainuke ndugu kutoka kwenye familia, hata watamkie jambo gani, mioyo yao ibaki kuwa salama, ile hali njema iliyo ndani yao iendelee kutunzwa. Katika kitabu cha Nehemia sura ya 4 tunaona mtu anaitwa Tobia anawatamkia maneno mabaya kina Nehemia wakati wakifanya kazi ya ujenzi, na tunaandikiwa maneno yanasema hivi: basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki mnachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao na ukuta wao wa mawe. Ni maneno yanaonekana kama ni mepesi sana, lakini kwa uko rohoni kuna kitu yanataka kupanda. Na shetani mara nyingi akitaka kuharibu vitu anatumia maneno, anatumia maneno. Na hapa unaona ameinuka mtu anaitwa Tobia, wanapambana kina Nehemia kuujenga ukuta, alafu anasema hicho mnachokijenga hata mbweha angepanda angekibomoa. Maana yake si kitu mnafanya, ni kitu cha kawaida cha ajabu. Ukiruka kwenda kwenye aya 6 unakutana na maneno haya, anasema hivi: basi tukajenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Yaani waza, kuna mtu anawanenea vibaya, lakini wao hawasumbuki na maneno yake, wanaendelea kupambana kujenga kuta. Biblia inasema hivi, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Tamani mwanao awe hivi. Ataingia darasani, kuna mwalimu atakuja tu na roho yake mbaya amnenee tu mambo mabaya. Kuna mwalimu atakuja na tamaa zake amnenee tu mambo mabaya, lakini moyo wake usiguswe. Kama ambavyo mioyo ya hawa wajenzi haikusumbuka na maneno alionena Tobia, vivyo hivyo mwanao ndani yake awe na nguvu ya kutosumbuka na maneno anayonenewa na watu. Yawe ni maneno ya ushawishi, yawe ni maneno ya kukatisha tamaa, ushawishi mbaya, maneno ya kukatisha tamaa, yote yasisumbue moyo wake. Maneno ya kumwambia kwamba yeye ni duni, ni dhaifu, yasiusumbue moyo wake. Abaki na hali njema huko ndani, kama ambavyo hao wajenzi wamebaki na moyo wa kazi, hata kama kuna mtu anadhihaki wanachokifanya. Wewe unajua ukifanya kitu alafu mtu akaja akasema hakifai, namna unavyoumia ndani, namna unavyoona basi kuna haja gani ya kufanya. Waza tu bosi wako ndo anakunenea hivi, umefanya kazi. Utajikuta huko ndani ule moyo wa kazi unayeyuka. Lakini hawa jamaa walikuwa tofauti, bado moyo wa kazi ulibaki ndani. Hata kama Tobia anasema kiasi gani, maneno yake ni magumu na mabaya kiasi gani, yanadhiaka na dharau ya namna gani, lakini moyo wa kazi umebaki pale pale. Kwa hiyo waombee watoto wako. Shetani akiwawinda popote kwa maneno, popote wameajiliwa mahali, ainuke kwa namna yoyote akaja akachokoza mioyo yao, hali njema na bidii isife ndani yao. Awe ni bosi, awe ni nani, vyovyote vile atakavyokuja, akute tayari mioyo yao imeshaumbiwa misuli ya kuhimili hiyo mikiki. Waombee jioni hii, watamkie mema ya kwamba popote watakapokutana na maneno mazito magumu yasiharibu maisha yao. Waendelee kusimama imara, waendelee kusimama imara. Wako wengine wanapita kwenye vipindi vigumu, wameshanenewa mengi kiasi kwamba wanataka kuacha hata hizo kazi. Na wewe hata ujui, umekaa nyumbani unaendelea kuwapigia simu, utaomba mahitaji haya na yale, kumbe huko ndani tayari wameshaharibikiwa. Moyo wa kazi umekufa. Lazima usimame, waombee waweze kushinda hayo mapito, hiyo vita ya maneno inayokuja kwao, hiyo mishale ya maneno inayotumwa mioyoni mwao ili waharibikiwe mambo yao, waharibikiwe maisha yao, wajue namna ya kusimama imara na kuacha hali njema ndani yao. Ule moyo wa kazi usivunjike, moyo mwema ndani yao usivunjike, hata ainuke nani mbele yao. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili zuri. Asante kwa ajili ya baraka ya watoto ambao umetupa. Asante kwa kuwa wanakutana na marafiki wa namna mbalimbali. Asante kwa kuwa wengine wameajiriwa kwenye maofisi, wengine wanaingia darasani wanakutana na walimu wenye kaliba na tabia tofauti tofauti. Wengine kati ya hao wanaokutana nao wamewanenea maneno ya dhihaka, kama alivyofanya Tobia kwa wana wa Israeli, akawanenea habari mbaya, akawanenea mambo mabaya. E Bwana, ninaomba neema yako. E Bwana, ninaomba fadhili zako. Ninaomba Mungu ukawaangalie kwa huruma yako, ukawaangalie kwa uwezo wako. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia neema na fadhili juu yao. E Bwana, ukawakinge na kuwatunza mioyo yao, ukawakinge na kuwatunza mioyo yao. Waumbie ushujaa ndani, waumbie ushujaa ndani. Haijalishi maneno gani yatatumwa kama mishale, kama mikuki kwao, ili kuharibu mioyo yao, ili kuwakatisha tamaa, ili kuwarudisha nyuma. Tunaachilia neema juu yao, tunaachilia fadhili juu yao. Ukawakinge kwa uwezo wako, ukawakinge kwa nguvu yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia wingi wa neema yako Bwana, tunaachilia wingi wa neema yako Bwana, katika jina la Yesu. Haijalishi nani anainuka mbele yao na kutamka mambo magumu kiasi gani, e Bwana, wakaponywe, wakaokolewe, wakaponywe, wakaokolewe, kama ambavyo ulihifadhi na kutunza mioyo ya wajenzi wakati wa Nehemia. E Bwana, ukatunze na mioyo yao dhidi ya maneno mabaya yanayokuja kwao, yasiharibu maisha yao. Waangalie wasichana wetu wadogo, waangalie vijana wa kiume, popote watakapopita, popote watakapopita kwenye maisha yao. E Bwana, ukawachunge, ukawalinde, ukawatunze, mioyo yao iwe salama, wasiharibiwe, wasiharibiwe ndani ya mioyo yao. Maneno yoyote yatakayotumwa kama silaha kwao, yatakayotumwa kama silaha kwao, ili kuwadumaza, ili kuwafanya wajione ya kwamba wako duni, wao ni dhaifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndivyo watakavyozidi kuinuka, ndivyo watakavyozidi kuinuka, ndivyo watakavyozidi kuinuka, ndivyo watakavyozidi kujitia nguvu ndani yao, ndivyo watakavyozidi kufanya bidii, kama wajenzi wakati wa Nehemia walipotunza moyo wa kufanya kazi ya ujenzi, wakainua hata nusu ya ukuta, wakati Tobia anaendelea kuwasema vibaya na kuwadhihaki. Ninaomba hiyo neema, ninaomba hiyo neema ikawe juu ya watoto wetu, ikawe juu ya watoto wetu, ikawe juu ya watoto wetu. E Bwana, mioyo yao ifunikwe kwa nguvu ya kwako, mioyo yao ifunikwe kwa nguvu ya kwako. Haijalishi watanenewa nini kwenye maisha yao, haijalishi nani atasimama mbele yao na kunena hayo mambo mabaya, lakini wakawe na msuli ndani wa kuweza kustahimili, wa kuweza kutunza hali njema, wa kuweza kutunza hali njema, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fadhili zako ziwe juu yao, fadhili zako ziwe juu yao, fadhili zako ziwe juu yao. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Na wale walioanza kukata tamaa kwa sababu wamenenewa mabaya, wamesongwa kwa maneno, kwa jina la Yesu tunawainua tena, tunawainua tena, tunawainua tena, tunawatia nguvu, tunawatia nguvu, tunawatia nguvu. Huyu anayepitia vita ofisini, maneno yananenwa juu yake, amechafuliwa kwa maneno, amechafuliwa kwa maneno, amenenewa maneno mabaya, tunamkinga kwa damu ya Yesu, tunamtia nguvu tena, tunamtia nguvu tena, tunamtia nguvu tena, tunamtia nguvu tena. Huyu ambaye amesikia maneno yamenenwa juu yake, pengine ni mbele ya watu wote, e Bwana, amefika mahali anakata tamaa, anachoka, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunamtia nguvu, moyo wake usife, moyo wake usife, moyo wake usife, moyo wake usife, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba neema e Bwana, tunaomba neema e Bwana kwa ajili ya watoto wetu wadogo wanapokaa madarasani wakinenewa maneno mabaya, wajitie nguvu huko ndani, wajitie nguvu huko ndani, kazi yao njema iendelee, kazi yao njema iendelee, wasirudi nyuma popote, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia fadhili za Bwana, ninaachilia neema ya Bwana, ninaachilia wingu la Bwana lifunike, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kawazingire mioyo yao, kawazingire mioyo yao, ukawazingire mioyo yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Hiyo neema yako iwe pamoja nao, hiyo neema yako iwe pamoja nao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, wasaidie, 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 wasaidie kwa uwezo wako, wasaidie kwa nguvu yako, wasaidie kwa nguvu yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wasikubali kurudi nyuma hata kidogo, wasikubali kurudi nyuma hata kidogo, wasikubali kurudi nyuma hata kidogo. Waendelee mbele, waendelee mbele, watiwe nguvu ya kuendelea, watie nguvu ya kuendelea, watiwe nguvu ya kuendelea, watiwe nguvu ya kuendelea, watiwe nguvu ya kuendelea. Huyo anayetaka kuacha hiyo kazi, huyo mtoto wako anayetaka kuacha hiyo kazi kwa sababu ya maneno, atiwe nguvu, atiwe nguvu, atiwe nguvu, atiwe nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Atiwe nguvu, atiwe nguvu, atiwe nguvu, asikate tamaa, asichoke, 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 asichoke. Huyo aliyeanza kujihesabia kufeli, aliyeanza kujihesabia kufeli, aliyejiona ya kwamba hafai, ainuliwe tena, ainuliwe tena, ainuliwe tena. Neema ya Bwana iwe juu yake katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia hiyo neema, naachilia fadhili, naachilia fadhili. E Bwana, ukamtunze, ukamchunge, ukamuongoze kwa neema yako, ukamuongoze kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Fadhili zako ziwe juu yake, fadhili zako ziwe juu yake katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana kwa neema yako. Waangalie watoto wetu wasiangamie kwa maneno ya watu wanaokuja kwa dhiaka na dharau mbele yao. E Bwana, e Bwana, ukawafunike kwa neema yako, ukawafunike kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, ninakutakia heri na baraka na uwe na usiku mwema.